Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, hatuna Bwana mwingine kama wewe. Ni neema iliyoje ambayo umetupa nafasi hii tena, e Bwana. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imetukusanya, ambayo inatupa nafasi kama hizi, e Bwana. Nguvu zako na uwezo wako ambazo zimetujalia kuiona siku hii ya leo, na ziwe pamoja nasi, e Bwana, ili kusudi lako ulilolikusudia kwa ajili ya muda huu tulio nao, e Bwana, lipate kutimia. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Na kwa sababu hiyo, pamoja na wenzetu wote ambao wameungana nasi popote pale walipo, kwa njia ya redio, kwa njia ya runinga, kwa njia yoyote ile ya mtandao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mkono wako wenye nguvu ambao umetufunika hapo wafunike na wao. Neema yako iliyotufunika hapo iwafunike na wao pia, e Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Nasi tunaomba, e Bwana, nguvu zako zipite katika masikio yetu ya ndani na kuyafungua yapate kusikia kile unachotaka tusikie, tupate kuelewa kile unachotaka tuelewe, e Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako, e Bwana, kunena lile ambalo nipasalo kunena chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama nilivyosema, semina hii si semina ya kawaida, ni semina ya kufungua mwaka. Tumeiweka mapema kidogo kwa makusudi kabisa, ili pia tupate nafasi ya kuomba maombi ambayo yanaweza kukusaidia kwa ajili ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo ambalo Mungu amenipa kusema na wewe lina kichwa kinachosema hivi: mambo ya kutokusahau unapoingia msimu mpya wa maisha. Mambo ya kutokusahau unapoingia msimu mpya wa maisha. Mambo ya kutokusahau unapoingia msimu mpya wa maisha. Na Mungu amenipa kila siku kuna jambo ambalo anataka niliachilie kwako kila siku, na kutakuwa na maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka tuanze nalo leo ni hili: usisahau kujikumbusha. Usisahau kujikumbusha kuwa Mungu na Yesu. Usisahau kujikumbusha kuwa Mungu na Yesu wanakupenda bila kujali hali ya msimu wa maisha unaopitia. Usisahau kujikumbusha kuwa Mungu na Yesu wanakupenda bila kujali hali ya msimu wa maisha unaopitia. Usisahau kujikumbusha kuwa Mungu na Yesu wanakupenda bila kujali hali ya msimu wa maisha unaopitia. Na ili usije ukalisahau jambo hili, nataka ujizoeze kutafakari angalau kwa uchache mambo kama matano hivi. Mambo kama matano hivi ya kutafakari. Kwa sababu nina uhakika ukiyatafakari hutakuja kusahau kujikumbusha ya kwamba Mungu na Yesu wanakupenda bila kujali hali ya msimu wa maisha unayopitia. Tafakari ya kwanza ni hii: maisha ya watu yanaweza yakawa katika tarehe ya kufanana, lakini misimu yao ya maisha ikawa tofauti. Hiyo ni tafakari ya kwanza. Maisha ya watu yanaweza yakawa katika tarehe ya kufanana, lakini misimu yao ya maisha ikawa tofauti. Maisha ya watu yanaweza yakawa katika tarehe ya kufanana, lakini misimu yao ya maisha ikawa tofauti. Maana yake maisha yako yanaweza yakawa katika tarehe ya kufanana na mtu mwingine, lakini misimu yenu ikawa tofauti.
ikawa tofauti. Maana yake ni kwamba unaweza ukalinganisha tarehe, huwezi kulinganisha misimu. Zaburi ya 105 mstari wa 17. Zaburi ya 105 mstari wa 17. Nataka tuangalie mfano wa Yusufu mtoto wa Yakobo. Zaburi ya 105 mstari wa 17 inasema, alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Tuangalie tu kidogo picha ya Yusufu. Picha ya Yusufu. Kama umesoma historia ya Yusufu mwana wa Yakobo, utajua ya kwamba alipokuwa nyumbani, ndugu zake walikuwa kwenye kuchunga, walikuwa machungani. Tarehe zile zile yuko nyumbani, tarehe zile zile wenzake wako kuchunga. Lakini pia ikatokea akawa jela. Tarehe zile zile yuko jela, tarehe zile zile ndugu zake wako huru kule kwao. Alikuwa anapita msimu mwingine na wanapita msimu mwingine, lakini tarehe zile zile. Yusufu alipita kipindi ambacho kilikuwa na chakula kingi sana, wakati tarehe zile zile ndugu zake wanalia njaa. Ni tarehe zile zile, lakini misimu yao iko tofauti. Ukienda kwenye Biblia yetu tunayosoma, haitumii sana neno msimu, inatumia neno nyakati. Neno msimu ni Kiswahili cha kisasa zaidi. Nyakati ni Kiswahili ambacho kilianza zamani kidogo na utakiona zaidi ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na tizama jambo hili. Ndugu zake walipokuja safari ya kwanza kumtembelea, aliwakumbuka. Yeye walimsahau. Tarehe hiyo hiyo ambayo unamkumbuka mtu, tarehe hiyo hiyo kuna mtu anakusahau. Wakati unafikiria kwamba kuna watu wanahitaji kukukumbuka, lakini wako kwenye ulimwengu mwingine, hawakukumbuki kabisa. Wakati mwenzako anakumbukwa, wewe unasahauliwa. Na ndio maana huhitaji kugombana juu ya tofauti ya misimu tuliyo nayo. Unaweza ukalinganisha tarehe tulizo nazo, lakini misimu na nyakati hazifanani. Hazifanani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vivyo hivyo unaweza ukaenda ukachukua hata mifano ya kawaida kabisa mingine. Mnaweza mkawa kanisa moja, mkakaa kiti kimoja, mkakaa kwenye ibada moja, lakini msimu ya maisha yenu iko tofauti. Wakati wewe unatamani mchungaji aombe maombi haya, kuna mwenzako anaomba hayo maombi yasitokee, aombewe mengine. Wote mko kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa kabila moja, lakini misimu tofauti, tarehe moja. Tukiita watu hapa ambao walizaliwa tarehe za kufanana, naweza wakatokea wengi sana, lakini waulize maisha wanaoishi yako tofauti kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkalala kitanda kimoja, lakini mna misimu tofauti ya maisha, haifanani. Nataka upate hiyo picha, itakusaidia. Kwa sababu usipoweza kutafakari na kuangalia kwa namna hiyo, itakuwa inakusumbua kila siku kutaka kujifananisha na watu wengine, na itakuwa tabu sana kwako kumwelewa Mungu. Tafakari ya pili, tafakari ya pili. Upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Kwa hiyo haufungwi na muda wala msimu. Upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Kwa hiyo haufungwi na muda wala msimu.
Yeremia 31 mstari wa 3. Upendo wa Mungu kwako ni wa milele, kwa hiyo haufungwi na muda wala msimu. Yeremia 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Hebu sema maneno haya: upendo wa Mungu kwangu ni wa milele. Ondoa mkono wako. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Neno milele linazungumzia juu ya mahali ambapo hapapimiki kwa muda, hapafungwi na muda. Kwa hiyo hazungumzii juu ya ukubwa wa upendo, lakini anazungumzia juu ya uweza wa upendo, kutokufungwa na muda. Kwa hiyo haijalishi huo muda unaopitia uko kwa namna gani, haijalishi umeingia kwenye hicho kipindi kwa namna gani, upendo unavuka na wewe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya, shetani asije akakudanganya ya kwamba umekanyaga hatua, umeenda na Mungu ameacha kukupenda. Upendo wake ni wa milele. Wanadamu ndio tumefungwa kukaa kwa muda. Shetani naye amefungwa kukaa kwa muda. Anafikiri na kutafakari na kufanya na kuzungumza kimuda. Mungu anatizama katika upana wake. Mungu ni wa milele na upendo wake ni wa milele, na kwa sababu hiyo haufungwi na muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka ufahamu neno hili, nataka ujue neno hili ya kwamba upendo wa Mungu kwako ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama alivyokupenda jana, anakupenda leo, na atakupenda na kesho, na atakupenda milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukijifunza kutafakari na kujisemea neno hilo, hakitakusumbua kama dunia nzima wataamua kukuchukia. Hakitakusumbua, kwa sababu ni rahisi sana kusema hakuna mtu anayenipenda. Yesu yupo. Haleluya. Unisikilize, inawezekana kanisani kwako hawakupendi, lakini Mungu wa hilo kanisa anakupenda. Haleluya. Inawezekana kuna mtumishi hakupendi, lakini inawezekana kabisa kama anamtumikia huyu Mungu aliye hai, Mungu wake anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ya tatu. Tafakari ya tatu. Upendo wa Mungu ni mkuu sana kwako kuliko hali unayopitia. Upendo wa Mungu ni mkuu sana au ni mkubwa sana kwako kuliko hali unayopitia. Upendo wa Mungu ni mkuu sana kwako kuliko hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Waefeso sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Waefeso sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Nitaka uone ile neno, kwa mapenzi yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Neno mapenzi na neno upendo ni maneno yaliyo ya jamii moja, lakini si kila mahali palipo na upendo pana mapenzi. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Si kila mahali palipo na upendo pana mapenzi. Mapenzi ni matokeo ya kufanyia kazi kilichowafanya mkapendana. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Biblia inazungumza, inasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako kwenye kifua, sema nawe mimi maneno haya: upendo wako Mungu ni mkuu sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Haijalishi ukubwa wa kitu ambacho unapitia kwenye msimu unaopitia, upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hicho kitu. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Uone mifano michache. Warumi 8:35. Warumi 8:35 inatuambia, inasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Anauliza hilo swali, na sisi tunajua ya kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na mtu gani hapa? Anazungumza na mtu ambaye anapita kwenye msimu ambaye kwake ni dhiki, na anafikiri kwa sababu anapita kwenye dhiki Mungu ameacha kumpenda. Na Biblia inasema hivi, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Kwa hiyo kama unapita kwenye dhiki, haina maana ya kwamba Mungu ameacha kukupenda. Haina maana ya kwamba Yesu ameacha kukupenda. Kwa sababu dhiki ije inavyotaka, ije imevaa mapembe au haina mapembe, ije imevaa kiatu haijavaa kiatu, haiwezi kukutenganisha na upendo wa Mungu. Hallelujah, hallelujah. Mungu anasema na mtu ambaye anapita na kwenye shida. Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida? Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu unapita kwenye shida Yesu ameacha kukupenda au Mungu ameacha kukupenda. Haijalishi wengine wote wakakunyoshea kidole. Tazama sasa maisha yake yalivyo, tazama dhiki anayopitia, tazama shida anayopitia. Yamkini Mungu wake amemwacha. Si kweli. Upendo wa Mungu ni wa milele. Hallelujah, hallelujah. Kwa sababu saa ingine unaweza ukaokoka ukapitiliza ukafikiri yule ambaye anapita kwenye dhiki Mungu hayuko pamoja naye. Kama unafikiri Nathania, ukifika mbinguni mtafute Yusufu mwana wa Yakobo mahali alipokaa. Mtafute. Unasema kwa nini? Tafuta kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9. Ili ukifika huko ujue cha kumuuliza. Matendo 7 mstari wa 9 inasema hivi: wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye. Mungu akawa pamoja naye. Mimi sijui kama unaelewa maana yake nini. Alipokuwa anauzwa, Mungu alikuwa pamoja naye. Alipokuwa kwenye lile birika lililochimbwa ambalo halina maji, Mungu alikuwa pamoja naye. Alipofungwa minyororo kwa nyuma na minyororo kwenye miguu yake, anatembea kama mtumwa anaenda Misri, Mungu alikuwa pamoja naye.
Alipokuwa anasingiziwa na yule mke wa Potifa, Mungu alikuwa pamoja naye. Wakati anaingizwa jela, Mungu alikuwa pamoja naye. Kumbuka hilo, usije ukasahau, kwa sababu kama Mungu alikuwa pamoja naye, maswali yanakuja, kwa nini alinyamaza? Kwa sababu ni rahisi sana kusema kama mtu anapita kwenye dhiki, anapita kwenye shida, anapita kwenye njaa, basi Mungu hayuko pamoja naye. Kasome habari za Yusufu. Na inawezekana hata wewe mwenyewe kuna mahali unapopita, inawezekana msimu ulioingia sio mzuri kwako kiuchumi, sio mzuri kwako kwenye ndoa, sio mzuri kwako kwenye kazi, sio mzuri kwako kwenye biashara, sio mzuri kwako kwenye utumishi ambao Mungu amekupa. Inawezekana umeingia mwaka huu huna kazi kwa sababu umepoteza kazi labda Disemba au mwaka jana, na unafikiri kwa sababu hiyo upendo wa Mungu umepungua kwako. Na kwa sababu unafikiri upendo wa Mungu umepungua kwako, na wewe upendo wa kwako kwa Mungu unapungua. Na upendo ukipungua, mapenzi yanapungua. Biblia inasema Mungu kwa mapenzi yake makuu. Maana yake ni kwamba akikupenda anakupenda kwa namna ambavyo haijalishi hali mnayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haijalishi mazingira ambayo unapita, hakuna kitu kinaweza kikatutenga na upendo wa Mungu. Shetani asijaribu kukudanganya, fikra zako zisikudanganye. Wanadamu wasijaribu kumsemea Mungu kitu ambacho hajasema, kwa sababu hajakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati kumbuka ile Warumi 8:35. Kumbuka hiyo Warumi 8:35. Unapofika mahali unatafakari, tizama zile hali alizoweka pale. Je, ni adha au usumbufu? Je, ni njaa? Je, ni uchi, maana yake kukosa nguo, au hatari, au panga? Hujawahi kuona mtu anakuwa na nguo moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio analalia hiyo hiyo, ndio anaamkia hiyo hiyo, akifua hatoki, na bado utamwona yuko kanisani, anampenda Mungu wake, anamtumikia Mungu wake. Wewe unakosa tu kununuliwa nguo ya Christmas, unaenda kanisani umenuna. Huwezi kujua, inawezekana waliokuwa na kununulia nguo Christmas kwa Christmas, Christmas hii hawana hiyo hela, wamebakiza ya pilau na kitu kingine, lakini ya nguo haiko. Usije ukafikiri Mungu hakupendi. Mungu bado anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kama hujajua, kwa taarifa yako, Adamu alizaliwa bila nguo na bado alipendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafakari ya nne. Tafakari ya nne. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Kuliko dhambi inayokusumbua. Karabashako. Tutasoma ile Warumi 5 mstari wa 8, alafu tutasoma na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Warumi 5:8 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nianze na Warumi 5 mstari ule wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tuungali wenye dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, ya kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko mistari mingi sana ndani ya Biblia ukitaka kutafakari juu ya jambo hili itakusaidia sana. Mungu alipoamua kutupenda, hakutupenda kwa sababu ni wasafi, hakutupenda kwa sababu ni watakatifu, na hakupendi kwa sababu hutendi dhambi. Upendo wake ni wa ajabu sana, hatuna maneno ambayo tunaweza tukayaweka kuyaelezea. Biblia inasema hata ungechukua miti yote duniani ikawa kalamu, ikachukua maji yote yakawa wino, bado hutaweza kueleza na kuandika upendo ulivyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio kitu saa nyingine kinawasumbua watu wengi sana, kwa sababu inawezekana kabisa unapita kwenye msimu ambao kuna dhambi imeingia kwenye maisha yako na inakutesa na inakusumbua, na kwa sababu hiyo umepoteza ujasiri mbele za Mungu kiasi ambacho unamkwepa. Unakwepa na wapendwa waliokoka, unakwepa na kwenda kanisani, kwa sababu unaona kama vile kila mtu anakutazama na anaona juu ya moyo wako. Unajihukumu we mwenyewe kiasi ambacho unajimaliza mwenyewe, ukifikiri Mungu hakutaki tena. Soma Biblia yako uone. Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anapenda wenye dhambi, hapendi dhambi zao, hapendi wanapotenda dhambi, lakini anapenda wenye dhambi. Daka vizuri hilo, usije ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda watu wote, na upendo wake ni mkubwa mno. Alitupenda tungali wenye dhambi. Yesu alikufa tungali wenye dhambi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema alimpenda Mungu kwanza alafu Mungu akaamua kurudisha ule upendo. Mungu katupenda sisi kwanza. Sisi ndio tunarudisha ule upendo, na hatuna hata uwezo wa kurudisha ule upendo peke yetu, isipokuwa Kristo anakaa ndani yetu na pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu, na kwa nguvu zake tunampenda Mungu. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukajitahidi kujitahidi hata kuzungumza na kuzungumza, lakini hakuna namna ambavyo unaweza kuonyesha pendo la namna hii. Ni rahisi sana mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, lakini ni ngumu sana kufa kwa mtu ambaye ana dhambi na mwenye makosa. Umewahi kufikiri huko mahakamani umehukumiwa kunyongwa hadi kufa? Sio tu kunyongwa, kunyongwa hadi kufa. Na wakati inatolewa hukumu namna hiyo, anakuja mtu ambaye humjui kabisa, anamwambia, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba mimi nife badala ya huyu ili aishi badala yangu. Unajua kitu cha kwanza utashangaa, kwa sababu wewe kitu cha kwanza unachowaza ni ukubwa wa dhambi yako uliyofanya. Alafu unashangaa huyu jamaa bado ni kijana. Alafu unauliza, alo, umeoa? Yesu anasema sijaoa bado. Una familia? Sema ndio, ndio, na familia. Umepata shida gani? Sema ya kufanyaje? Kwa nini unataka kufa kwa kosa ambalo hukufanya? Unajua atakachokwambia? Atakwambia kwa sababu ninakupenda. Na hili ndilo pendo la Mungu kwetu limedhihirishwa alipomtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa watumishi wa Mungu na watu wengine inawezekana ni kitu ambacho mnakutana nacho mara kwa mara. Kwa sababu utakutana na mtu ambaye anapita mahali pagumu na dhambi ambayo amefanya, kiasi ambacho hataki tena kusogea kwa Mungu, hataki tena hata kusikia mahubiri, na saa nyingine anakuwa na hasira na juu yake yeye mwenyewe, na hana uhakika kama atakubaliwa. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unisikilize, hata wale wanaotengwa makanisani kwa sababu ya makosa waliofanya, Mungu anawapenda. Wanaweza kuwa hawajampa ile nafasi. Nilikuwa mahali fulani ninasafiri wakati wa kuelekea sikukuu, niko kiwanja cha ndege na ni asubuhi, ilikuwa kama muda wa saa 4 hivi nafikiri. Wakati napita nataka kuingia kwenye uwanja wa ndege, baba mmoja akanifahamu akasema, mwalimu, na ilikuwa ni Jumapili. Akasema, unafanya nini hapa? Nilikuwa nategemea saa hizi Jumapili ungekuwa mahali unahubiri, unaachilia na upako. Nikamtazama, simjui. Nikasema niko safarini. Ama kwa nini unasafiri Jumapili bwana? Ungetakiwa uende kuhubiri. Na mimi nikamuuliza, na wewe kwa nini uko hapa na hauko kwenye ibada? Akaniambia, Mwakasege, ungejua jana nililala nimelewa, asubuhi hii nimeamka nimeshakunywa pombe nimelewa, naendaje kanisani? Ndicho alichoniambia. Nikamwambia, nani aliyekuambia Mungu hawakaribishi wanywaji? Akanikodolea macho akasema, ngoja kidogo, unataka kuniambia na ulevi wangu huu ninaweza kwenda kanisani? Nikamwambia, nani aliyekuambia msalaba ni wa wasafi? Nani aliyekuambia msalaba ni wa wasafi? Akanitazama akasema, unataka kuniambia Yesu atanipokea? Nikamwambia kabisa, kwani wewe unaweza ukaacha pombe mwenyewe? Akasema hapana. Nikamwambia sasa siuende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona ameshindwa kwenda kanisani kwa sababu anafikiri kwa sababu amekunywa Mungu anamkasirikia. Lakini Biblia inasema hivi, alitupenda tungali wenye dhambi. Sasa yeye alikuwa anateswa na ulevi. Mwingine sijui anatoteswa na kitu gani, lakini nijitahidi kuzungumza naye aweze kumuona Mungu jinsi alivyo, ili ajue kwamba anapokuwa na dhambi sio kumkimbia Mungu, amkimbilie Mungu. Sio kukimbia kanisa, aende kanisani. Sio kukimbia mikutano, akimbilie huko kwenye mikutano. Haleluya, haleluya. Tulikuwa mahali fulani tunahubiri na kufundisha. Tulikuwa watumishi wengi, maana tulikesha Ijumaa usiku kucha, tukafundisha na kuhubiri Jumamosi yote na Jumamosi usiku.